Huu mkaa mbadala ambao unazalishwa TIRDO kutumia teknolojia ya kisasa ni bora na ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo hauna tofauti na ule mkaa ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya kutokana na miti. Kwa hiyo niseme kwamba ni kama jina linavyosema mkaa mbadala, basi ni mkaa ambao utaleta suluhisho la matumizi ya mikaa ambayo inatokana na miti, na hiyo itasaidia sana katika kutunza mazingira yetu.
Sisi tumekwisha fanya utafiti, sasa ni kuangalia namna tafiti hizi sasa kwenda kutafsiriwa kwa vitendo. Moja ya jambo ambalo tulilibaini ni kwamba wapo wazalishaji, lakini wazalishaji hawana ujuzi wa kutosha kuzalisha huu mkaa mbadala ambao utakuwa ni wa viwango vinavyokubalika kwenye matumizi. Kwa hiyo tumeandaa mafunzo haya na wenzetu wa TIRDO wameandaa mafunzo haya kwa ajili sasa kuwaonyesha na kuwafundisha wazalishaji wetu hawa wajasiriamali namna bora ya kuzalisha mkaa mbadala ambao ulio bora na ambao wananchi wanaweza wakautumia na wakaweza kupata yale manufaa yake. Kwa mfano, tumeelezwa pale kwenye ule mtambo ambao unaondoa moshi, ile process ya carbonize, unaondoa moshi kwenye ule mkaa. Ile mkaa unapotumika, hata afya za wananchi wetu ambao wanatumia mikaa ya kawaida, wanafanya kazi katika mazingira ambayo wanavuta moshi. Sasa ile kwa afya ya wananchi ni mbaya.
Kwa sasa hivi kwanza tuipongeze serikali kwanza kutambua kwamba sasa hivi wako vikundi au taasisi au kampuni binafsi zinazalisha mkaa mbadala kwa niaba ya matumizi ya wananchi kwa kuepuka kata miti na kutumia rasilimali nyingine ambazo zina uharibifu wa mazingira yetu. Tunapenda kuitaka serikali kwa sasa hivi, kwa maana ya wametuambia wananchi wamekubali mwito wa kufanya na kuingiza mitaji yao kuzalisha mikaa mbadala, lakini tunapata changamoto ya masoko kulingana na kwamba sheria na usimamizi wa sheria hazifuatwi katika yale ambayo yamesemwa, hususan katika vyuo.